إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan muhasabatu nafs, kuhesabu nafsi na kuitia hisabuni nafsi. Kabla haijahesabiwa nafsi, yastahiki sisi tuhesabu nafsi zetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zisabuni nafsi zenu, jitieni kwenye hisabu kabla hamujahesabiwa. Khutba hii ni khutba adhim na ni khutba ambayo kwamba mwanadamu astahiki kwenda nayo kwenye uhai wa maisha yake. Ukiwa na jambo la kujihisabu nafsi yako, wa kujijua mwenyewe kwa yale unayoyafanya, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja hujijua na hakuna mjuzi mwenye kujua nafsi za watu. Kwanza kabisa ni Allah tabarak wa taala aliyotuumba, pili ni mtu mwenyewe kwenye kuitambua nafsi yake. Sasa nafsi lazima zihesabiwe. Angalia wanazuoni kwenye kutaka kusema kwao na kutueleza kwao kwenye aya ya Mungu pindi aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kitizama kiupelelezi wa kina, wanazuoni watuambie hapa ni kwamba hakika amefaulu. Qad hapa wasema litahqiq, kiuhakika yoyote atakayesimama kwenye kuitwahirisha nafsi yake kwa kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kuketi mbali na makatazo ya Allah tabaraka wa taala, mtu huyo kafaulu. Kisha akasema tena Allah tabaraka wa taala, na vile vile amehasirika mwenye kutaka kuichafua na kuiharibu nafsi yake. Sasa kwenye aya ya kwanza, kad aflaha man zakkaha, wanazuoni wasema ya kwamba Kwenye utakaso wa kutaka kutakasa nafsi ama mwanadamu kujitakasa yeye mwenyewe, watuambie ya kwamba wa min a'dhami wasaili tazkiya, na miongoni wa jambo na barabara kwenye kutaka kusafisha mtu nafsi yake, tazkiyati nafsi, muhasabatuha, ni kule kwenye kuitia nafsi katika hesabu, kwenye kuihesabu nafsi yake. Kwa hivyo kitaka kufaulu kwenye mambo, itie kwenye hisabu kabla hujaingizwa kwenye hisabu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, zakatu nafsi wa taharatuha, utakaso wa nafsi na utohara wake, mauqufatun ala muhasabatiha, limefungamanishwa na kusimamishwa kwenye mwanadamu kuhesabu nafsi yake. Fala tazku wala tatuhuru, haitakasiki wala haisafishiki, wala tasluhu albattata, wala haisilihiki na kuwa nzuri kabisa, illa bimuhasabatiha, isipokuwa kwa mwanadamu kuutia moyo wake na nafsi yake kwenye hesabu. Bali hili wanazuoni waheshimiwa wasema ni amrun wajibun lazimun, ni jambo la wajibu na ni jambo la lazima. Usipoitia nafsi yako kwenye hisabu, usipotaka kwenye kuipeleleza nafsi yako, umefanya jambo la madhambi na utaulizwa kuhusu hilo. Waqad dalla ala wujubi muhasabati nafs qawluhu ta'ala fi surati al-Hashr, na hakika imejulisha juu ya uwajibu wa kwenye mwanadamu kuihisabu nafsi yake neno la Mungu liliyoko katika Suratul Hashri aya ya 18, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini muogopeni Allah tabaraka wa taala, waltanzur nafsun, na itizame nafsi ya mja, ma qaddamat lighad, yale aliyoyatanguliza kesho. Sasa aya hii wanazuoni wakasimama kwa kustadili kwa kusema ya kwamba ulazima upo wa mtu kwenye kuhesabu nafsi yake. Sasa ni mwanadamu atizame ni kipi nilichokitanguliza kukitangulizia kesho. Qala Qatada, kusudio ni ya kwamba mazala rabbukum, hakuwacha Mola wenu mlezi, yuqarribu saa, akikileta karibu kiyama, hata jaalaha kaghadin, mpaka kakifanya kama kesho. Kweli yani Allah tabaraka wa taala kakileta kiyama kwa kuwa kiko karibu, mfano wake akakifanya kama ni kesho. Na kweli maadamu kitakuja kiyama, basi kiyama kiko karibu. Kiyama kiko karibu maadamu kitakuja. Sasa sisi ni hilo tufikirie na hilo tujue. Je, tumetanguliza nini kwenye kujitangulizia kesho? Lakini mwanadamu ni mwingi wa mughafala na ni mwingi wa kujisahau, na kiyama hakiko mbali. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hisabu ya waja tayari imefika na wao wako kwenye mughafala wa kutenda ya Mungu, na kuko karibu kwao, na wao wako karibu kwenye kufanya ambao kwamba hayamridhi Mungu. Ndivyo yalivyo. Lakini kwenye mwanadamu kujihesabu nafsi yake ni jambo ambalo kwamba la lazima na ni jambo ambalo kwamba hilo lafaa lipatikane. Tujiulize sote, ni kipi tulichokitanguliza kesho? Naweza nikasema ya kwamba uhai wa mwanadamu ni siku moja tu, kwenye kuzaliwa mpaka kufa, siku moja tu. Ni kwenye kizaliwa uogeshwe, ukifa uogeshwe. Ni kwenye kuoga tunakuogeshwa kwa msafara tu wa siku moja na mambo kawa yamekwisha. Lakini mughafala mwingi, lakini mwanadamu ataka hamu yake ni awe ametanguliza nini siku ya akhira na siku ya kesho. Angalia Abu Huraira radhiallahu anhu, wema waliotangulia, waliokuwa na hamu ya kuifikiria akhira, wakati wa kifo chake machozi yanamtoka, alia. Jamaa wakamuuliza, ma yubkika ya Aba Huraira, ni kipi kinachokuliza ewe Aba Huraira, mbona walia kwa sampuli hii? Kasema, la abki lifiraqikum wala huzna ala dunyakum walakin antadhiru rasulan min rabbi yubashiruni bijannatin au binari. Angalia watu namna hiyo, sili kwa kukosa nyinyi, wala sili kwa kuwa na huzuni juu ya dunia yenu, lakini nalia na huzuni kwenye moyo wangu, sijui mjumbe atakayeletwa na Mola wangu atanipa mimi bishara wa peponi ama wa motoni. Watu walikuwa wakijihesabu nafsi zao mpaka kwenye sakarati, wao wafikiria tu, hawajui mambo yatakwisha vipi na mambo yatakuwa vipi. Nasi tuige, na sisi leo twastahiki mno kwenye nafsi zetu kuzitia hesabuni, kwa sababu vifo vya sasa hivi ni vifo vya ghafla ghafla. Tawapa vitatu kwa haraka haraka vilivyotokea, na wingi wetu walifahamu vifo kama hivi. Cha kwanza ni mmoja juzi juzi asubuhi, mimi mwenyewe tumekaa pamoja tunakunywa chai. Nilipoinuka baada ya lisali 1:30, napigiwa simu fulani amekufa mzima. Moja. Mbili, tulimzika mzee wetu, swahibu yetu, Mungu amrahamu, hapo hapo Kisauni. Anao ada na desturi ya kwenda baharini, Bahari Klabu hapo kwenye kuogelea. Jumapili siku zote huenda hapo. Siku hiyo amekwenda na wenzake kwenye kuogelea kwake. Mara jamaa wakizungusha kichwa wamuona kwamba yuanywa maji. Kunani? Mbona yuanywa maji? Jamaa utaka kumwokoa. Wakimleta ufuoni kiasi tu cha kupangwa maarifa kupelekwa hospitali kitambo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watatu ni aliyokufa Malindi juzi, aliyeka jiwe la msingi katika kwenye kujengwa msikiti. Jiwe la msingi kaliweka kwa bashasha na kwa kusoma Qur'ani kwenye kuwekwa jiwe la msingi. Akaenda nyumbani usiku tu kidogo tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sisi muhasabatu nafsi lazima ipatikane, hususan kwenye zama zetu za leo. Waqala Maimun ibn Mihran, huyu asema la yakunu al-abdu taqiya, hawi mtu hawi mja ni mcha Mungu hata yakuna linafsihi ashadda muhasabatan min ashariki lisharikihi, mpaka mtu awe ni mwingi wa kujihesabu nafsi yake, kama ambavyo kwamba mtu humuhisabia mshirika wake kwenye kushirikiana kwake katika biashara. Mshirika wako tafanyiana na hesabu, kile ikifika jioni ilikuwa vipi, kile ikifika wakati wa kufunga hesabu hutaki kujua. Walihadha qila, na kwa ajili hii kulisemwa, an-nafsu nafsi kashariki al-khawan, ni kama ambayo kwa kwamba mshirika mwenye khiana. In lam tuhasibhu dhahaba bimalik, usipomfanyia hesabu atakwenda na mali yako. Sasa nafsi ya mwanadamu, mwanadamu astahiki kuitia hisabuni nafsi yake. Usipoitia hisabuni nafsi yako, nafsi itakupoteza na nafsi itakupeleka mahali ambapo kwamba ni pabaya. Lakini angalia wema waliotangulia, mtu alikuwa akijitia hisabuni kwa yeye mwenyewe kuhesabu nafsi yake.
Qala Mutarrif fi duaihi bi Arafa. Mutarrif ilikuwa akisema katika dua yake alipokuwa Arafa, Allahumma, ewe Mola, la tarudda nnasa li ajli, usiwaregeshe watu, usikatae kujibu dua za watu kwa sababu yangu mimi. Angalia, yuko Arafa, watu wameinua mikono kwenye kumwomba Mola wao, lakini kwa kujihesabu nafsi yake na kujijua alivyo, amwambia Mola wangu, usiwaregeshe watu patupu kwa ajili yangu mimi. Ilikuwa akijitia kwenye mizani. Isitoshe, qala Bakr ibn Abdullah al-Muzni, huyu asema lamma nadhartu ila ahli Arafat, nilipotizama watu walioko kwenye Arafa, dhanantu annahum qad ghufira lahum, basi nikaingiwa na yakini ya kwamba wao wamesamehewa vile ninavyowaona. Laula ani kuntu fihim, lau mimi singekuwa miongoni mwao. Sitoshi, msikie mwingine Muhammad ibn Wasi asema lau kana lidhunubi rihun, lau ungekuwa madhambi yana harufu, yani upepo ukivuma hutoa harufu, ma qadara ahadun an yajlisa ilayya, asingeweza yoyote kwenye kuketi pamoja na mimi, yoyote asingeweza kuketi pamoja na mimi lau ungelikuwa madhambi yana harufu. Ni mtu hujitia kwenye hisabu nafsi yake kabla hajasimama kwenye kuwahesabu watu. Leo sisi tunahukumiana sisi kwa sisi. Leo ni hukumu nyingi zinazotoka, hata kwa la usawa unalolifanya mtu hutoa hukumu kwa kutaka kumhesabu mtu. Mmoja aliletewa, alipawa pesa anunue ng'ombe wakati wa udhiya, kanunua ng'ombe. Mahali walipochinja ng'ombe ikawa hawana vifaa vya kuweza kugawanya ile nyama. Basi akaamuru vijana wake kwa kusema, chukueni huyu ng'ombe na pesa hizi hapa, tafuteni buchari yoyote ili hii kazi ifanyike kiuwepesi, tutie nyama kwenye mifuko watu wapate kugawanyiwa. Basi kaenda nyama bucha ili kazi iwe sahali. Basi mmoja alitokwa na maneno, tena ni sheikh. Hilo ndio la kusikitisha na la ajabu. Amlaumu yule mtu kwa kusema anletewa ng'ombe, akaongeza yeye, anletewa ng'ombe wawili, antoka na wale ng'ombe wapeleka buchari kwa rafiki yangu, ankwenda wauza ili apatiwe pesa. Amfanyia hisabu mwenzake kabla hajajihesabu yeye mwenyewe. Si ndio yaliyoko katika safu za Waislamu leo? Kwenye wingi wetu kuharibikiwa na kwenye wingi wetu kuvunjikiwa, si ni hisabu za kutaka kuhesabu watu na dhana za kutaka kudhania watu mabaya na mambo sivyo yalivyo. Dhana mbovu mbovu tu. Mtu hutaka kumtia kwenye mizani na hisabu mwenzake na yake tele. Lakini siku zote twaambiwa, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubak, ikiwa siku zote wataka kutaja aibu za rafiki yako, aibu za mwendani wako, simama uangalie aibu zako, jihisabu kwa aibu zako. Hakuna safi kiumbe, hakuna safi kiumbe. Kila mmoja kwa lake, na kila mmoja na madhambi yake, na kila mmoja humshinda mwenzake kwa madhambi yake. Lakini tumesimama sisi leo kutaka kuwahesabu watu, hatutaki kujihesabu sisi wenyewe, ambapo kwamba usawa ni sisi tusimame kwenye kutaka kujihesabu nafsi zetu sisi wenyewe kabla ya wengineo. Angalieni sasa hivi sisi tuko kwenye 2023. Kama mwanadamu na kama mja na kama Muislamu pia, lazima ujitie katika mizani hisabu yako wewe mwenyewe kwa kusema ya kwamba 2022 ilikuwa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. 2023 sitakiniwe Kwenye kama nilivyokuwa katika 2022 nimeharibikiwa na mambo, sikuwa na msimamo wa sawa kwenye dini ya kumwabudu Mola wangu. Swala ilikuwa si swali, kama nkuswali ni Ijumaa mpaka Ijumaa, kama mimi nkuswali wengineo Ramadhani mpaka Ramadhani. Na hili tusichukue wepesi. Zikitoka fatawa na kauli kwa kusema ya kwamba mwenye kuacha swala ni kafiri, watu hushtuka kwa kuwa hawaswali. Lakini hukwambia la, mwenye kuacha swala si kafiri, mwenye kuacha swala ni asi. Twakubali ni asi kwa kuwa ni kauli iko, lakini hata la kuitwa asi, mwenye kumwasi Mola wake si jambo rahisi na lepesi. Ibilisi laanatullahi alayhi, huyu alikosa radhi za Mungu na rehema za Mungu, na alifukuzwa kwenye rehema za Mungu kwa kukataa kumsujudia kiumbe baba yetu Adam, kakosa rehema za Mungu. Iwe sijida ya salamu, iwe sijida hii tunaoswali sisi kwenye kumsujudia Mola wetu, vovote itakavyokuwa, sijida sijida, maadamu amri imetoka kwa Allah tabaraka wa taala, kafukuzwa kwenye rehema za Mungu. Sisi ambao kwamba aliyotuumba hatumsujudii, si ni hatari kubwa sana? Siweze ikawa ndiyo sababu tukaingia wingi motoni. Na hili lichunguzeni. Leo mambo kuharibikiwa ni swala twaziswaliwi. Sisi hatuswali. Mtu huswali wakati anapotaka yeye. Kuna watu huswali kwa mudi, najisikia ni swali taswali, na kama hataki kuswali haswali, ndivyo yaliyoko. Bali lakini kuna watu waliokataa kumsujudia Mola wao, wameonesha watu vituko kwenye makaburi. Watu wameona vituko kwenye makaburi. Mmoja alizikwa, kila kivuto akitaka kutiwa kwenye mwanandani haingii, kila namna inavyofanywa haingii. Akitoka alitoka kwa kasi, mpaka walioko nje wengine wakaangukia ndani, na walioko ndani wengine wakatoka kwa kukimbia. Yule aliyompokea mwanandani kule asema kila kichwa nikikielekeza kibla, kichwa chaelekea chini. Kichwa nikikielekeza kibla, kichwa chaelekea chini. Asema baada ya hapo nikaondoka. Siku ya masiku nikaja nikakutana na kijana ambaye kwamba aliyekufa ilikuwa mamake. Kamwambia kwamba vituko tulioviona, vile vituko ni vikubwa na ni mambo ya kutisha, kuna nini? Hebu nieleze. Alimwambia, mamangu ilikuwa haswali, mamangu ilikuwa hamsujudii Mola wake. Ndio sisi namna leo tulivyo sisi, hatuswali. Majumbani hakuswaliwi, makazini hakuswaliwi, misikitini hakuswaliwi, hatuswali. Kisha twataka mingi kwa Mola wetu, kwenye sisi kufanyiwa na Mola wetu. Tusimamisheni swala vilivyo, tujihisabu nafsi zetu. 2022 ilikuwa siswali, 2023 wacha mimi nianze vizuri, wacha mimi nafsi yangu niitie kwenye hisabu. Utake kujipima, lakini mambo vile vile na mambo siku zote yale yale. Angalieni kwenye mwaka kuisha na kwenye masikukuu, muonaje kwenye masherehe yanayofanywa pwani huku? Watu wote huja pwani, kwetu mfahari kujiliwa na wageni, kwetu mfahari kuja kuiona pwani yetu, kwetu mfahari wa pwani kupata maendeleo, lakini si fahari ya watalii na maendeleo kwa kupatikana sisi kwenye kumwasi Mola wetu. Yale yale kila mwaka twafanya hayo hayo, ni nafsi zetu bado hatujazihesabu. Kwenye fuo za bahari watu wanakwenda kwenye kuogelea, kwenye watoto kushindanishwa. Taona watoto wa kiume hushindanishwa. La ajabu na masikitiko, baba humtoa na mtoto wake wa kike akampeleka kule. Wenda muonesha nini binti yako kwa watoto wa kiume waliovaa suruali za hapa? Ama yeye ukamwingiza kwenye maji na yeye ukamshindanisha ili ashindane. Mashindano gani haya? Ama hata kama twasema twakuza utamaduni, na tukuze utamaduni, Twakuza utamaduni kwa kumwasi Mola wetu. Al-aslu fi adatina al-ibaha hatta yajia sarifu al-ibaha. Utamaduni wakubalika, haukataliki utamaduni, lakini tusifanye utamaduni wenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Sio fahari kwetu, sio uzuri kwetu. Haya taka sisi tujitie kwenye hisabu, haya mambo tutayamaliza vipi? Ama mengine ni kwamba twashindanisha watoto masala ya kuogelea, sawa. Twashindanisha watoto kwenye masala ya mipira, sawa. Twashindanisha watoto kwenye masala mengine, sawa. Lakini kuna mambo ni aula zaidi. Bidii ya kuwashindanisha watoto kwenye machezo, tuweni na bidii kuwashindanisha watoto kwenye masomo. Tuweni na hamu kuwatoa watoto wetu kwenda kuwasomesha. Watu watoa watu wao kwenda kusoma. Sisi tukiekewa mipira na kuogelea na mengineo, sipingi hayo, hayo ni sawa, wala dini halikupinga hilo, lakini tujitie kwenye hisabu. Hayo tukiyafanya, tusisahau yaliyo bora zaidi. Ni sisi kuketi chini kama umma mmoja, ni sisi kuketi chini kama viongozi. Kuna watu wana influence kwa viongozi. Uketi na kiongozi, watu wapange mambo, watoto wetu watasoma vipi, watoto wetu wataendelea vipi, mambo yatakuwa vipi, miji yetu tutaikuza vipi kiakhlaki na adabu. Hii miji ya Kiislamu, hii miji ya Kiislamu. Lakini leo athari ya Uislamu kwenye miji yetu yapotea. Tumehesabu nafsi zetu kwa hilo, tumejitia kwenye mizani kwa hayo, lakini vile tulivyoyafanya ndivyo tutakavyoyafanya mwisho wa mwaka wa 2023. Bado hatujakuwa na hisabu za kuzihesabu nafsi zetu. Kuna kifungu kimebakia baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Vitabu vatuambia ala kulli muslimi an yuhasiba nafsahu madha qaddama li ahlihi, juu ya kila Muislamu afaa hisabu nafsi yake ni kitu gani amewatangulizia watu wake. An Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, Sa'd asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduni wa ana maridhun bi Makkah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinitembelea mimi na mimi nilikuwa ni mgonjwa Makka. Fakultu, nikasema, li malun ya Rasulullah, nina mali mimi, uswi limali kullihi, niusie kwa mali yangu yote. Qala, Mtume akasema la, hapana. Saad asema qultu, nikasema fashatrun, nusu ya mali yangu. Qala la, Mtume akasema hapana. Fakultu, Saad asema nikasema fathuluthu ya Rasulullah, thuluthi. Qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, athuluthu wathuluthu kathiru, thuluthi na thuluthi ni nyingi. Kisha Mtume akamwambia antadaa warathataka aghnia, kuacha warithi wako matajiri, khair, ni bora, min antadaahum alatan yatakaffafuna nnasa fi aidihim, yani kuliko kuacha wao wanazunguka kwa watu, wao ni masikini kwenye kuomba. Sisi mambo pangwa na Mungu, lakini tujitahidini mno, tukiondoka kwenye mgongo wa ardhi tumeata akiba kwenye kuatia watu wetu na watoto wetu. Leo masikitiko makubwa, tabu anayoipata yatima. Yatima usikitisha kwa tabu anaopata yatima, kwa wingi kuondoka kwa mababa, hawakuhisabu nafsi zao, kiondoka mtoto wangu namwatia nani? Ingawa kuna wengine wameacha mali, Lakini wasimamizi wa mayatima mali hayo wameyachukua kufanya kwamba ni yao, hawataki kuwapa mayatima haki zao. Lakini jitahidi kama baba, kabla hujaondoka katika ulimwengu, jitie kwenye mizani, wanangu nikiondoka taka niwaachie akiba ya mambo ili watoto wangu wapate kuendelea. Angalia, kuna haya makabila mengineo, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Utasikia kampuni mwaka gani? 1805. Wewe mwenyewe ushangaa. 1805 ndio imeanza. Kwenye kuanza ni kwamba yule mbunifu aliyobuni ile kampuni kabla hajaondoka ilikuwa hufikiria kwamba yeye ataondoka. Alitia kwenye hisabu na mizani, watoto wangu watakuwa vipi baada ya mimi kuondoka. Akamweka mtoto ofisini kabla baba hajaondoka, na mtoto naye akaleta mtoto, na mtoto akaleta mtoto, na mtoto akaleta mtoto, mpaka leo. Mwenyezi Mungu awabariki, makampuni yaendelea, familia za starehe, na watu kila mmoja huko kwenye usawa wa maisha, baada ya wazazi na mababu kujitia katika mizani na kuhesabu nafsi zao na watoto wao, wakiondoka watoto wao watakuwa vipi? Lakini kuna watu huondoka, watoto huzurura tu. Kuna mamama wajane ambao kwamba hawakuolewa tena ama hataki tena kuolewa, basi huwa ni taabu na shida kwenye kupambana na maisha, kwenye katika kwake kutafuta umakinifu kwa watoto wake. Yote sababu kitizama utakuta ni kwamba baba hukujitia kwenye mizani na baba hukujitia kwenye hisabu, ndio kaona taabu nyingi zinazopatikana. Kuna watoto mayatima na kusoma hawasomi. Kuna watoto mayatima hawajui watakula nini, na hili pia ni jukumu letu, na hili pia lazima tutizame la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Ni golden chance hizo, hizo ni bonus za stahiki kupiganiwa. Hayo ni mambo mazuri twastahiki kuyaendea mbio. Mtu aseme ya kwamba ikiwa sina uwezo wa kuwalea mayatima 10, basi talea hata kama ni mmoja. Hakuna nyumba yenye baraka kuliko nyumba ambayo kwamba ndani na yatima. Na kama unataka kutengezekewa kwa mambo yako, mtie yatima kwenye nyumba yako, kisha utanipa habari. La Mtume halianguki, la Mtume halianguki. Tusimameni kwenye kuangalia, lakini twastahiki sisi kama kina baba, awala ni kwanza kabisa kujitia katika hisabu. Tukiondoka watoto wetu twamwachia nani? Tukiondoka majukumu ya watu wetu twamwachia nani? Hebu tubadilisheni fikra zetu, twendeni kwa kujihesabu nafsi zetu, kwenye kuhesabu nafsi zetu katika dini, kwenye kuhesabu nafsi zetu katika dunia, bali hata kwenye kuhesabu nafsi zetu katika nchi. Jitahidi pia kama mwananchi, ukiondoka katika dunia, ni lipi ulilolifanya kwenye kuifanyia nchi yako? Si makosa, inawirishe nchi yako. Si sasa hivi kuna haya tunaoambiwa na rais wetu kwenye kutuhimiza watu kupanda miti. Lile utaliona kwamba ni jambo sahali na wingi wetu hatulitii maanani, lakini yale mahesabu yatakuja faa watoto wetu na vijukuu vyetu na vitukuu vyetu siku zitakazokuja. Lakini sasa hivi tukiambiwa tuona si lolote si chochote. Kwa kila jambo twastahiki tujitie katika hesabu. Angalia result zimetoka za KCPE. Ukiangalia matokeo hayafurahishi ya watoto wetu. Lazima tujitie kwenye mizani. Ni lipi linalofanya watoto wetu wanafeli? Kwa nini skuli fulani watoto wao wafaulu? Kwa nini sisi watoto wetu wanafeli? Mahesabu hayo yastahiki kupigwa na ni nafsi hizo zastahiki kuhesabiwa. Mwalimu mmoja Mbara, kuna klipu imetoka, Yualalamika na kulia na machozi kumtoka. Result zilizotoka za KCPE sio matarajio yao, sio matarajio yao kwa matokeo yale. Walia, imekuwaje? Kuona kama ni dhuluma, kwa nini patikane hivi? Leo sisi watoto wetu sasa hivi ashamaliza 8, hata mahesabu ya kutaka kuwasomesha sisi wazazi hatuna. Mtoto ufika standard 7 ama 6 akakwambia baba mimi basi, nawe ukasema basi. Mtoto ufika form 2 akisema basi, na wewe usema basi. Mzazi usema kwamba amenishinda. Kisha wahuni, takosekana wahuni kwenye mitaa? Hawawezi kukosekana wahuni kwenye mitaa. Tujihesabu nafsi zetu kama wazazi na tuwe na hisabu ya nafsi zetu kwa watoto wetu, ili tuwape mwelekeo ambao kwamba ni wasawa na mwelekeo ambao kwamba utawafaa watoto wetu hapa duniani na kesho akhera. Mwisho kabisa ni hata huu mwanako huu mfanyie bidii, kama hapati yote asikose dua ya kukuombea baada ya kuosha kufa. Hayo pia mahesabu, hayo pia mahesabu wazazi lazima tutie kwenye akili, kwenye kutaka kulifanya hilo, ili ukiondoka upate dua kwa mwanako. Chakula cha maiti ni dua, hali mahamri wala hambaga wala kukuchoma maiti, maiti yake ni dua. Sasa ni sisi kujitia katika mizani na kujitia katika hisabu kwa yote tuyafanyao. Lakini hizi khutba zote twazitoa kwa sababu umma umeoza na umma wasikitisha, umma sikitisha. World Cup, nikimaliza khutba yangu hii iliyopita, Makadara ground hapo screen kubwa imewekwa. Siku hiyo mpira waendelea na kuna musabaka wa Qur'an. Wallahi wa billahi wa tallahi, haukusikilizika musabaka wa Qur'ani kwa kelele moja kwa mbili. Wallahi, mashindano ya Qur'ani, mashindano ya Qur'ani kule yasomwa huku. Hiyo la kusikitisha kwamba mabinti wa Kiislamu wameketi pale wachorachora watu nyuso, wachorachora watu nyuso, mabinti wa Kiislamu, ati kwambia baba anaenda kuuza mabuyu na achari na viazi, na tufe ndaa mwanangu, usende kuuza. Lakini wametoka mabinti hao pale, ikawa hakutambuliki, Qur'ani ya Mungu haisikiliziki. Sikuhadithiwa, nilikuwa hapo. Ikaadhiniwa, kuna walioinuka kwenda kuswali magharibi, kuna ambao kwamba hawakuinuka. Nilisikia kwa masikio yangu kijana mwambia imamu, soma sura fupi, tunataka kukimbilia kuangalia mpira. Soma sura fupi, turudi kuangalia mpira. Haya wazazi, tuiangalieni haya mambo. Na mara nyingi nimewaambia tusije tu kwenye khutba za Ijumaa kisha tukatoka, ndio wakaona tuna mingi ya kusema. Hata leo mimi sikuanza khutba na nusu, nimeanza khutba saa 6:20. Kwa nini? Ya kusema ni mingi. Angalia, ninayo mingi ya kusema na wakati umekwisha. Lakini kama wazazi tujitieni kwenye mizani. Leo mtoto wa Kiislamu neno la Mungu hawezi kulisikia kwenye swala, hana khushu ya kwenye swala kwa sababu ya mpira. Yafaa tuzingatie kwa kina na yafaa mambo tuyapime kwa kina. Kiufupi, umma wasikitisha, na tusiposimama kwenye kuhesabu nafsi zetu na kutia mizani nafsi pia za watoto wetu kwenye kuwaelekeza, basi tuendako ni kubaya zaidi, tuendako ni kubaya zaidi, tuendako ni kuzito zaidi. Mambo yameharibika, na hususan tukitaka kutaja hayo ya mitandao. Leo kuna tabia hii, wanaume sikilizeni hapa kwa makini sana, na salamu hizi wapelekeeni mabibi zenu nyumbani. Ikiwa una hamu na bibi yako, msipende kujirekodi video zenu. Wangapi wanaorekodi uchi zao kisha hurusha zile video zikaenda kwa watu wengine? Grupu fulani hapo mwanamke yuko uchi, Watu la haula wala quwwata illa billah. Akiondoa akiomba samani, apoleni, ilikuwa namtumia bwanangu, imeingia hapo bahati mbaya. Ya nini yote? Ya nini hayo? Kama mume uko zako safari, kama mume uko mbali, subiri, jiombe subira, jisomee maji upate kutulia. Siku ukija tastarehe na mke wako. Leo imekuwa waume tupu zao zaonekana kwenye mitandao, na hatia usema ilikuwa umtumia mke wangu. Na ukimtumia mke wako ama mke usema ilikuwa namtumia mume wangu. Ukimtumia mume wako ama ukimtumia mke wako, ndio itakuwa nyinyi mshastarehe, ushamaliza. Bali naweza nikasema ni huzidi kumtia tashwishi ili afanye ambapo kwamba hayastahili kufanywa. Muhasabatu nafs, umepotea kwa Uislamu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kuweza kuhesabu nafsi zetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Tukutaneni Ijumaa inayokuja kwa maudhui nyingine inshallah.